Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi na kwenda kuzungumza na wanachama wa klabu ya Simba. Natamani nijue maoni yao kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya kutolewa katika hatua ile ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Sasa hivi wanarejea katika michuano ile ya FA pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara na michezo ambayo iko mbele yao, michezo migumu ukiwemo mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 20 ambako bodi ya ligi walitoa taarifa rasmi kunako siku ya hapo jana kwamba mchezo huu utapigwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 4. Bwana, nipo na Nivan pamoja na GB64. Hawa ni wanachama wa klabu ya Simba kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Bwana jamani, habari za wakati huu? Naanza na nani?
Anza GB kwanza.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri tu.
Mambo yanakwendaje bwana GB?
Mambo yanakwenda vizuri kama yalivyopangwa. Kilichopita kimepita, tunaangalia sasa kinachofuata.
Baada ya kutolewa katika upande wa ligi ya mabingwa, mnakuja sasa katika upande wa FA, ikimaanisha kwamba mmebakiwa na michuano miwili tu ambayo mnaweza mkapambana na kuchukua kombe. Unazungumziaje huku kulikobaki, mnaweza kujipapatua?
Kujipapatua sio kujipapatua tu, ni kufanya kile kinachostahili kufanya, kwa sababu taji la kwanza ligi na ni mpira wa Tanzania hapa ndani ya Tanzania. Kuna mataji matatu. Kuna ngao ya hisani ambayo tayari Simba washafanya nini? Wameshaichukua, ilifanyikia Tanga ambapo alikuwepo Azam, alikuwepo Yanga, alikuwepo pamoja na Singida pamoja na nani? Na Simba Sports Club. Lakini Simba ilikuwa chini ya Robertinho, tumeshaichukua tayari. Lakini kwa sasa hivi sawa, tumebakia na ligi, tumebakia na nini? Na FA. Klabu bingwa tayari tumeshamaliza, tumeshatolewa, tumepambana na timu namba 1 barani Afrika, tumetolewa, tumepigwa nje ndani, sawa, kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumerudi sasa kwenye ligi ya ndani, na kesho siku ya Jumanne tarehe 9 tunacheza mechi yetu ndani ya Azam Complex na Mashujaa katika 16 bora kuitafuta robo finali. Lakini mipango yote inaenda vizuri. Na kuelekea kwenye mechi hii, sawa, Simba lazima tupate matokeo kwa sababu kutokana na matokeo tuliyopata ndani ya Egypt. Kwa hiyo hapa lazima matokeo yapatikane ili kuwarudisha watu na nguvu zao sawa zilizopotea kutoka katika mechi ile tuliotoka Egypt kule.
Umesema kwamba mnahitaji matokeo ili kurudisha at least nguvu na ile morali. Imewashusha kiasi gani kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa?
Siku zote timu yoyote swala la kukosa, ukikosa matokeo yani morali kushuka ni kitu cha kawaida. Sasa itadipendi na mechi inayofuata nayo mtafanya nini. Kwa hiyo mechi yoyote ukipoteza mechi lazima morali ifanye nini, ishuke. Ila kikubwa ni kujipanga, wachezaji wajengwe kisaikolojia, kwa sababu benchi la ufundi lina watu mahiri, lina watu ambao wana uwezo wa kuwajenga wachezaji kisaikolojia, na sisi kama mashabiki tuna uwezo wa kujengana wenyewe kwa wenyewe, turudishe nguvu yetu, twende tukaisupport timu yetu katika kuipambania timu kama kawaida, ili tuweze kupata matokeo katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Mashujaa katika 16 bora katika kombe la FA.
Baada ya mchezo huu wa FA mna kibarua katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa namna namba zilivyo katika msimamo wa ligi, bado mnajiona mpo kwenye mbio za ubingwa na mnaweza kuchukua ule ubingwa kutokana na washindani wenu?
Tatizo linapotokea ndani ya nyumba, sawa, ukiwa kama baba, sawa, ukiwa kama kichwa cha familia, umeelewa eh? Lazima uweze kukabiliana na tatizo huku masuala yako ya familia yanafanya nini? Yanaenda. Sio kwa sababu ndani ya familia wamekuuzi wewe kama baba ndio unagoma kuacha hela kula, unagoma kuwapa watoto hela shule, kitu kama hicho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi wana Simba ndo kama baba wa mpira wa nchi hii. Kwa hiyo majukumu yetu, matatizo yaliyotukuta tutakabiliana nayo, at the same time tunaendelea na process nzima za nini? Za maisha. Kwa hiyo mechi ya dabi sawa tarehe 20, na tunakumbuka mechi iliyokwisha walitufunga. Umeelewa eh? Tena kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kwenda kulipa kisasi, umeelewa? Na kama sio kulipa kisasi cha idadi cha magoli, lakini pointi 3 lazima tuzichukue ili gepo la pointi 4 ibakie pointi ngapi? Pointi 1 katika harakati sawa za kutafuta ubingwa wa nini? Ubingwa wa Tanzania bara, ili kuweza kurudisha taji letu lililopotea takriban miaka miwili kwa sasa.
Umegusia hapo dabi ya Kariakoo na jana bodi ya ligi wametoa kuconfirm tarehe rasmi ya mchezo huu na mmeonekana mmeanza kujiamini zaidi katika mchezo huu, ikiwa mchezo uliopita hamkupata matokeo mazuri mbele ya mtani.
Kujiamini ni kawaida kwa sababu ni kawaida yetu. Sawa eh? Kwa sababu ni kawaida yetu. Kwa sababu ukichukua michezo mitatu tuliokutana na Yanga, sawa, katika msimu huu ukianza ngao ya hisani Tanga tuliwafunga. Sawa eh? Tuliwafunga na tukawanyang'anya ngao. Umeelewa eh? Tukaja tena ukija nyuma yake mechi ya ligi ya msimu uliokwisha ambao ulikuwa ni msimu wa mwaka jana tuliwafunga 2-0. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya ligi msimu huu wao wameweza kutufunga kwa goli ngapi? Goli 5. Sawa, na mechi za dabi kwa kawaida ukiingia kwenye bata, ukikanyaga bata ya mtu Basi inakulipukia. Kwa hiyo tulikanyaga batani yao, imetulipukia. Kwa hiyo tunaangalia mbele sasa, tunaangalia mechi hii. Na Simba kwa kawaida hajawahi, ni miaka mingi sana hajawahi kufungwa nje ndani na Young Africans. Huwa mara nyingi akitufunga mechi moja, mechi inayofuata lazima tufanye nini? Lazima tumfunge.
Huwaga wanasema dabi haitabiriki, wewe unasema nini?
Dabi haitabiriki, yani hiyo insachi dabi haitabiriki na dabi haina mazoea. Sawa, dabi the way mtakavyojiandaa, the way ndivyo mtakavyopata nini? Matokeo. Na the way mtakavyokuwa katika solidarity yenu. Sawa, yani umoja wenu na Simba kama kawaida yetu, kauli yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi utasahau hayo yaliyopita, sawa, aliyotukuta Misri tutarudi. Sasa hivi uongozi uko pamoja, pamoja na wachezaji, pamoja na mashabiki wote, tuna focus kuelekea katika mechi zetu nini za ligi hizi ikiambatana na hiyo dabi na mechi ya FA.
Mnakwenda kukutana na mpinzani wenu ambaye ametoka kuonyesha performance nzuri sana nje ndani katika michezo yake dhidi ya Mamelodi, ingawa matokeo hayakuwa upande wao. Wewe unadhani mnaweza mkafanya kitu mbele ya Yanga hii ambayo imetoka kufanya vizuri?
Sisi tumetoka kucheza na timu namba 1 barani Afrika. Yanga ametoka kucheza na timu namba 3 barani Afrika. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Alafu hakuna performance kubwa sana alofanya nini aliocheza zaidi ya lile goli tu, ule mpira uliogonga mwamba ukagonga ndani, wao wanahesabu ni nini? Ni goli. Lakini ukiangalia possession sawa, ni vitu viwili tofauti, ni quality difference, kwa sababu Yanga hajafika hata asilimia 30 ya possession sawa anapocheza na Mamelodi. Isipokuwa Mamelodi tu hawakuwa katika siku nzuri katika swala la kufanya nini mashambulizi, na mfumo wa Yanga alioingia nao Gamondi, mfumo wa kudefense, mfumo wa kutumia mabeki takriban 6 unaweka nyuma, ndio imekuwa ngumu kwa Mamelodi. Na ile sio Mamelodi, timu zote duniani ambazo zinacheza mfumo wa kucheza mpira wa kutumia pasi nyingi. Hata kama uliangalia mechi ya Manchester City na Arsenal, umeelewa, baada ya mechi ya kwanza hapa Mamelodi na nani na Young Africans. Lakini ukiangalia ile mechi ya Man City na nani na Arsenal, Arteta alienda alipaki basi nyuma. Mfumo kama ule alitumia akicheza na nani na Guardiola. Na Guardiola mpira anaocheza ni sawa sawa na mpira anaocheza Mokwena na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nao mechi ilikuwa ngumu ikatoka bila bila. Ndio mara nyingi zinakuwaga mechi za vile zinakuwaga bila bila. Ukipaki basi unakuwa unawasumbua, lakini ball possession unawakuta wao mara nyingi wanakuwa 70%. Kwa hiyo Yanga hajafika hata 30%, anaishia kwenye 20 na point.
GBC 8 nitarudi kwako tuje tumalizie, lakini wakati huu tukamsikilize pia Niva naye pia ana maoni gani. Mechi ya dabi ni tarehe 20 kama ambavyo bodi ya ligi wamekwisha kutangaza. Wao una maoni gani? Mnakwenda kukutana na mpinzani wa namna gani na mnaamini mnaweza mkafanya vizuri tofauti na mlivyofanya katika mchezo wa kwanza?
Safari tunashinda, hatuwezi kufungwa mara mbili. Walitufunga goli 5, safari tunalipiza. Mechi za dabi ni tofauti na watu wanavyofikiria. Mechi za dabi yoyote anaweza kushinda, ila kwa safari hii Simba Sports Club hatuwezi kufungwa mara mbili na Yanga Afrika. Safari tutashinda tena kwa kishindo. Mbaya zaidi ni kwamba safari kuna morali. Wachezaji sasa hivi washakosa ubingwa wa Afrika kwenda nusu finali. Sasa hivi nguvu zote zimeelekezwa kwenye FA pamoja na ligi kuu. Sana sana tuna uchungu na Yanga Afrika kulipiza kisasi. Kwa hiyo tumejipanga safari hii kukutana na Yanga tuwape kipigo ambacho kinastahili. Bado tuna uchungu nao na bado tuna kisasi nao. Safari tumejipanga, safari Yanga Afrika wakitoka pale wapate maumivu kama tuliowapata sisi kipindi kile.
Mmeshagundua wapi mlishakosea katika ama mlipokosea katika ule mchezo wa kwanza?
Ni mechi tu. Mechi kuna siku inakukataa. Hata kama ukiwa na wachezaji bora, kuna siku inakukataa. Unaweza ukapanga wachezaji ambao unawaamini na siku mechi ikawa ngumu kuliko mnavyofikiria. Siku ile kilichotokea ni kwamba walifanya timing, tukaingia kwenye mtego wao, basi wakatuadhibu. Ila safari hii hatuwezi kuingia kwenye timing zao tena. Ila wao safari hii wataingia kwenye timing za Simba Sports Club. Kwa safari hii uhakika wa kushinda upo.
Baada ya ile mechi Robertinho aliondoka, ndio akaja aliyepo hivi sasa kocha mkuu. Pengine mnadhani kutakuwa kuna utofauti wowote?
Utofauti upo. Benchika ana tofauti na mwalimu aliyeondoka. Huyu kwanza ana falsafa ya kutofungwa magoli mengi. Yeye siku zote ni mtu wa kuzuia, sio mtu wa kushambulia sana. Ila akipata ushindi wa goli moja, goli mbili, kurudisha ni shughuli. Kwa hiyo Benchika tunamwaminia kwamba safari hii Yanga Afrika safari hii watalalia pabaya. Uongozi ninavyosema wajipange, warudishe morali. Tumetolewa klabu bingwa, timu ijipange upya, mechi zilizobaki tushinde ili tuweze kurudisha washabiki wetu, kwa sababu washabiki wetu sasa hivi wana manunguniko mengi kwamba tumetolewa klabu bingwa na sio mategemeo yetu. Mategemeo yetu ilikuwa kwenda nusu finali. Tumetolewa na timu namba 1 Afrika. Safari hii kinachotakiwa kwa uongozi baada ya mechi ligi kuisha ni swala la usajili, lisiwe swala la usajili la kubahatisha. Wale watu wenye uhakika kweli kweli. Hata Benchika naona safari ndio atakayesajili, maana uongozi uliopo sasa hivi wanamsikiza Benchika. Kwa hiyo na tutafanya vizuri zaidi baada ya ligi hii kuisha. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi, Tufanye juu chini sana mechi ya dabi tushinde ili turudishe matumaini kwa wanachama.
GB68, natamani nisikie kutoka kwako. Baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa au mpaka sasa hivi ligi ilipofikia na mlipoondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, unadhani umeshagundua sehemu gani ambako mnatakiwa kwenye klabu ya Simba ifanyie marekebisho zaidi, nikimaanisha uongozi, sehemu gani wafanyie marekebisho zaidi?
Kwanza uongozi ujitathmini, unatakiwa ujitathmini kwa sababu unaposema uongozi ujitathmini kuna mambo mawili. Sawa, ugundue matatizo yao. Umeelewa? Kwa sababu Simba kama tushapoteza nature yetu. Sawa, nature ya Simba mara nyingi inakuaga kama tukitolewa klabu bingwa tushafikia tunatolewa kwenye matuta. Sawa, robo finali takriban mbili mfululizo, robo finali ya shirikisho tunakutana na Orlando Pirates tunashinda 1-0 na kule 1-0, tunafungwa 1-0, tunaenda kwenye matuta yanaamua kanuni. Tunakuja na Wydad Casablanca kwenye klabu bingwa, tunashinda 1-0, tunafungwa 1-0, tunaenda tena kwenye nini? Kwenye matuta. Tunakuja na National Al Ahly, sawa, katika African Football League. Sawa, National anapata pointi 2 goli 3 na sisi tunapata pointi 2 goli 3. Mwisho wa siku kanuni ndio inaamua kwamba Simba aende wapi, aende nje. Lakini kikubwa kilichotushtua sisi, sawa, kitendo cha tunapangiwa tena National huyu huyu. Timu ni hii hii, unakuta wanatupiga nje ndani. Yaani hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Kwamba nature yetu sasa ile ya kwenda kutolewa kwa kanuni inapotea, tunarudi sasa nyuma, tunapigwa nje ndani ndio tunatolewa robo finali. Kwa hiyo hapa inatakiwa, ina maana uongozi ujitathmini. Hapa kuna mambo mawili. Aidha, sawa, wajitathmini na waamue kubadilika na kuyafanyia kazi, sawa, matatizo yanayopelekea timu mpaka inakuja kufikia hali hii. Umeelewa? Au waiachie timu. Yaani vitu viwili. Umeelewa? Aidha wajitathmini, waamue kubadilika. Ina maana wajirekebishe, waangalie matatizo yao, wagundue. Umeelewa? Au wakiona wameshindwa kugundua matatizo ni lipi, basi waachie timu, waachie watu wengine waendeshe kijiti.
Unataka nisikie kutoka kwenu. Wanasema kwamba kikosi cha Simba kilichopo kwa misimu ya hivi karibuni tunaona kinaishia robo fainali. Wanasema quality ya wachezaji wa kuwavusha nusu fainali ndio hawapo. Ni kweli? Nikianza na
Ni kweli quality ya aina ya kina Jobe na mwenzake Fredi wale wasingeweza kutuvusha. Mbaya zaidi kwamba kuondoka kwa Firi pamoja na mwenzake Bareke, wale ni watu ambao mpaka wanaondoka walikuwa na magoli ya kutosha. Mbaya zaidi watu wakaona kwamba hawafai, wakaleta watu ambao wametuangusha. Benchika wenyewe hawaamini, ndio maana hawachezeshi. Mechi kubwa kama zile, mechi ya kucheza na National, lakini watu wanakaa benchi. Maana yake kwamba hata mwalimu mwenyewe hawaamini wale wachezaji wawili. Maana yake walichofanya wao wanafanya kama business Simba Sports Club. Baadhi ya viongozi wa Simba wanafanya business, wanatuchezesha akili zetu. Huwezi kuletea mtu kama Jobe wakati yeye tunamtoa mtu mwenye magoli 8, unaleta mtu ambaye hana hata goli. Maana ni michezo ambayo amecheza ambayo sio mizuri. Mbaya zaidi uongozi umefikia hatua hawataki hata kujitathmini, shida ni nini, hawataki kubadilika. Shida kubwa kwamba ndani ya Simba Sports Club kuna michezo wanaifanya ambayo itaigharimu timu. Timu baada ya kuzidi kwenda juu, timu inazidi kudrop. Timu ina drop kutokana na nini? Mafanikio ambayo tumeyapata na aina ya renki ambayo tulikuwa tumeziweka na aina ya sifa ya Simba Sports Club tulikuwa tumeiweka. Sasa hivi inazidi kudrop. Simba kwa hajawahi kufungwa taifa. Zamani tulikuwa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi huwezi kusema tena. Simba anafungwa ndani, anafungwa nje. Tumefungwa kwanza mechi na Casablanca, Raja Casablanca. Tukajua ni bahati mbaya. Mwarabu hawatufungagi hapa. Wao wamepata sana ushindi sare, lakini tukafungwa ile mechi. Tukaja tukafungwa mechi ya National goli moja Dar es Salaam. Tukaenda kule tukafungwa nje na ndani. Wakati mambo hayo miaka ya nyuma ilikuwa hayapo. Maana yake sasa wachezaji walioko Simba Sports Club hawakustahili kucheza Simba. Uwezo wao ni mdogo. Viongozi wajitathmini. Tukiendelea na tabia hii, hata uwanjani watu watakuwa hawaendi, wataenda kwa morali ipi? Mbona kama leo hii watu unaomba waende wakaangalie Simba, utaenda kuangalia Simba kwa ipi? Maana ile morali imeshuka. Simba sio tunayojua sisi. Viongozi wafanye juu chini wanavyojua, watuletee watu wa muhimu ama waachie timu. Timu sio lazima walazimishe. Watanzania tuko wengi, ni timu ya wanachama. Ile timu sio watu wachache, ni timu ya watu wote. Kama wataona kama timu imewashinda, unaachana nayo, utakuwa ni lazima. Watu wengine watakija wataiongoza Simba Sports Club.
Jibiwa, unasemaje?
Katika hili unajua mimi kinachoniumiza akili, kwanza kitendo cha kumwahidi mama yetu mpendwa, rais wetu Mama Samia. Kama unakumbuka siku ya Simba Day alienda kusomoa skudo ile ambayo ilibandikwa pale ndani, CEO pamoja na viongozi wa Simba, akiwepo Mo mwenyewe, akiwepo Try Again, Mangungu, akiwepo pamoja na nani na CEO, wakawa wanamsomea. Sasa pale mnenda kwenye ile mission na vision ya timu. Sawa? Yaani vision na mission wanasema ni kuibrand Simba kuwa timu namba 1 barani Afrika na kwenda kulileta taji la Afrika. Sasa kweli haya hizi mission na vision walizomwambia mama yetu Mama Samia. Ni kweli na sajili wanazofanya zinafanana kweli Jobe na yani huyu pa Omar Jobe pa huyu na huyu Fred wanaweza kweli wakaja wakatimiza hichi kilichozungumzwa? Na je, ile kauli ya marehemu Magufuli ya kutuambia kwamba Simba ndio muwe timu ya kwanza kulileta ili kombe, kweli inaweza ikatimia kwa sajili hizi zinazofanyika na huu ujinga unaofanyika? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hata yani ni afadhali hata asimuite rais, maana kile kama udhalilishaji, kwa sababu ile imetapakaa duniani kote, wanaiangalia Simba kwamba bwana, viongozi wa Simba walimfanya nini? Walimwahidi rais wao kwamba we going to bring what? To bring this cup. We going to brand Simba to be first team in Africa. Sasa leo ndo kinatokea kitu kama hichi, tunapigwa nje ndani na National Al Ahly. National alikuwa na uwezo huo wa kuifunga Simba nje ndani. National tangu ianzishwe haijawahi kupata matokeo ya point 3. Robertinho mwenyewe kitendo cha National kutoa sare tu, tulimchacha Maria hapa akaenda akaitafuta sare naye Cairo, akarudisha historia yetu. Mechi 8 National kashinda 3, Simba 3, wao wamekuja kutoa sare Dar es Salaam, sisi tumeenda kutoa sare wapi? Cairo. Leo matokeo yake sasa tunampoteza Robertinho ambaye ndo alikuwa tochi yetu. Tunaletewa mwalimu mwingine, angalia chuma 1-0 hapa, tunakwenda kule tunapigwa chuma 2. Pointi 6 goli 3, Simba anaenda nje. Hii historia ina maana grafu ya Simba katika kuitafuta nusu finali inazidi kufanya nini? Inazidi kushuka.
Kujua, tukimalizia, mwalimu ndo mzuri ama wachezaji ndo bado?
Yaani mwalimu ni mzuri, tatizo wachezaji. Umeelewa? Yaani vitendaji kazi hana, lakini mwalimu ni mwalimu wa makombe. Tumemwona alivyokuja na Yanga hapa. Huyu mwalimu kashachukua kombe la shirikisho mara 2, kashachukua Super Cup, National. Si ndio tumemtia, yani kwa mara ya kwanza Simba ndio inasababisha ni National wamfunge Benchika. Lakini Benchika hajawahi kufungwa na National, akakutana naye mara 2 akiwa Raja na akiwa na Usma. Zote mbili Super Cup National anafungwa moja akafungwa 2-1, nyingine akafungwa 1-0. Lakini aina ya wachezaji waliokuwa nao kule ni sawa sawa na hao hapa. Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo viongozi ndio wanamfelisha nani? Wanamfelisha mwalimu. Mimi siamini kama Benchika kabisa eti aseme Baleke na Moses Phiri out. Alafu pa Omar Jobe na Fred eti in. Sasa kama yeye ndo alowahitaji hao wachezaji, kwa nini awaweke bench? Kwa hiyo wachezaji hawa wameletwa na nani? Na viongozi wetu. Lakini mwisho wa siku timu hii inazidi kurudi nyuma. Umeelewa? Timu inapoteza status yake. Timu hii watu wameitoa mbali. Na Mo alishazungumza, I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with any 5 big team in Africa. Leo sasa hii kauli huu mwaka wa 7 huu, kauli hii iko wapi? Timu ilikuwa ishaanza kupambana, timu inacheza na Wydad robo finali, inaenda kwenye matuta. Timu inaitoa Wydad Casablanca kwenye makundi. Timu inacheza na National kwenye African Football League inatolewa kwa kanuni. Maana yake kauli ya Mo iko pale pale. Walichokuja kumwangusha kwenye dirisha dogo sasa. Hawa viongozi ndio wanaenda kutufanyia nini? Kutufanyia mambo haya.
Nimeona mjadala leo kuhusiana na Mo, wanasema kwamba Mo amejitenga, ameanza kuminya hela. Nimeona mjadala maeneo mengi kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Nyinyi hili mnalizungumziaje, endapo kama ni la kweli ama si la kweli, kwa sababu nyinyi ndio mashabiki na nyinyi ndio wenye timu?
Kwanza kifo cha Hans Poppe ndio Simba ilipoanza kupotelea hapo. Alivyokufa Hans Poppe tu, Simba ndio ilipoanza kupotea. Na wachezaji wengi unaona Simba ambao wanafanya vizuri walisajiliwa na Hans Poppe. Kifo cha Hans Poppe ndio kilisababisha Simba haina mwenyewe. Watu wameamua kufanya mpaka business ndani ya Simba Sports Club. Wanaamua wanavyotaka wao. Hans Poppe alikuwa anaweza kumkemea mpaka mchezaji. Anamwambia unacheza chini ya kiwango. Sasa hivi nani anaweza kumkemea mchezaji pale? Kila mtu pale anajua. Kwa hiyo Simba sasa hivi kila mtu anagombania. Na swala la kusema Mo ishatoka siku nyingi. Mo hayupo Simba. Yeye amekaa kama kivuli tu. Viongozi wanaiongoza ile Simba kama wanavyotaka wao. Mbaya zaidi wakiambiwa wanatoa kauli za kejeli na dharau, utafikiri timu ya kwao. Kama umeshindwa uiachie tu, sio lazima uendelee na ile Simba. Simba sio kwao. Simba sio mtu mmoja. Simba ni ya wanachama wote. Kama umeshindwa anakuja mtu mwingine anaiongoza Simba.
Tukimaliza GB 64 wewe unasema
Unajua kauli za Mo sometimes zinaleta utata. Mara aseme Mo Simba kainunua. Umeelewa? Yaani tunaelekea kwenye mechi ngumu. Mimi ndo maana uongozi wa Simba wote yani siuelewi. Mechi ngumu, tunaelekea kwenye mechi ngumu ya kufuzu kwenda nini robo finali. Mo anatoka anakuambia mechi nimefanya nini? Simba nimeinunua. Nimeinunua miaka 5 iliyofanya nini iliyopita. Umeelewa? Haya, tunakuja tena hapa juzi kati tunaelekea kwenye mechi ngumu na National. Kaduguda naye anatoka analeta la kwake. Yaani kila mtu anazungumza jambo lake. Umeelewa? Kwa hiyo viongozi inaonekana hakuna utulivu ndani ya uongozi wa Simba. Yeye Mo, sawa, timu yes na anatoa pesa. Kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kwamba bwana mimi nishatoa bilioni 4 za nini? Za usajili. Sasa hizi hela bilioni 4 kweli huu usajili unaofanyika unaambatana na hii hela, unafanana na hii hela. Kwa hiyo kama anaona vipi kama alivyojiuzuru Mkwabi kipindi kile, na wengine waende nje, waapishe watu wengine.
Mbona wenzetu kina Mosha, sio kina nani, kina nani wote wamekaa pembeni. Wamemwachia engineer, kina Mshindo Msolla wamekaa pembeni. Wamewachia vijana wadogo wanaendesha timu. Sio lazima kila mtu akae aiongoze Simba. Kama unaipenda Simba, inusuru Simba. Sasa utainusuru vipi kama wewe hutaki kutoka? Yaani wewe umekaa mambo hayaendi. Robo finali tano kwa sababu
Maslahi yale ugali wa
tangu waingie hawa vikombe vyote vimepotea kuanzia hawa. Alivyoachia Mo ndo mara mwisho ujue tunachukua ubingwa na FA. Alivyoingia Try Again baadaye anakuja na Mangungu. Hawa ndo wamepoteza vikombe vyote na biashara za wachezaji zikaanzia hapo hapo. Miquissone kauzwa hapo. Mbona kipindi kile Kagere Mo mwenyewe aligoma kumuuza Kagere. Kagere anawafunga National wanamhitaji kwa bilioni 1. Lakini uongozi uliokuwepo kipindi kile walikataa. Lakini hawa kitendo cha Miquissone kuwafunga National anatakiwa biashara. Chama Berkane biashara. Ndio biashara zilipoanza. Haya Sako biashara. Sasa tumeingiza pesa, hizo pesa ziko wapi?
lakini mliingiza pesa.
Sasa kama pesa zimeingia, tunashindwaje kufanya sajili zingine? Unauza wachezaji wawili unaleta wachezaji 8, wa nini? Ushauri unaotakiwa hapa, kama sajili zinatakiwa tufanye wachezaji wachache, wachezaji wawili au watatu tosha. Tumia pesa nyingi, leta wachezaji wachache wenye uwezo mkubwa, wenye high quality. Lakini sio unaleta wachezaji 8, wa nini yote? Dirisha dogo tumesajili wachezaji wangapi? 6. Wachezaji 6 mpaka 7, wa nini dirisha dogo? Dirisha dogo mimi ninachofahamu National kaingiza mchezaji mmoja. Ukienda hao nani? Wale Mamelodi Sundowns wameingiza wachezaji wawili. Mmoja wamemtoa Orlando Pirates, mmoja wamemtoa hapo, wamemtoa Chile. Umeelewa? Wamemtoa Colombia. Umeelewa? Tumia hela nyingi, lete watu, fix position ambazo unaona zina matatizo. Mwalimu sikataka mastreka, toa hela nyingi, hawa wote kina Shadrack si nani, wachezaji 8 wa nini? Kalete wachezaji wawili au mmoja tu. Toa mmoja, ingiza mmoja. Acha Baleke, ingiza mwingine. Acha Moses Phiri, ingiza mwingine mmoja. Wasaidiane na huyu mwenyeji. Sasa wewe wenyeji wote umewatoa. Unaleta wageni watupu wako kwenye hiyo nyumba wanaishije? Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kama kuna biashara fulani kwamba tuwatoe hawa, tulete hawa, hawa wakifeli mwakani tupate tena sajili zingine. Kwa nini wanang'ang'ania kuleta wachezaji wengi wa kazi gani? Timu inajijengaje kila siku unatoa unaingiza, unatoa unaingiza? Yaani timu inatakiwa unaingiza wachezaji wachache lakini wenye high quality. Ndio sajili zote zinavyofanyika. Mfano Nation, msimu alomchukua Miquissone, alimchukua Miquissone, alimchukua na Festao. Si wale wamewapa vikombe. Umeelewa? Ndio sajili zinafanyika vile, lakini sio sajili wachezaji 8. Wewe umeuza Miquissone na Chama. Haya, angalia, tumeuza Miquissone na Chama, angalia wachezaji walioletwa. Tumeletewa Duncan Nyoni, tumeletewa Putin, sawa? Tumeletewa nani Sako, tumeletewa Banda, tukaletewa kina Nasoro Kapama. 8 wa nini wote? Wewe umeuza wachezaji wawili, leta wachezaji wawili kwa kutumia ile pesa. Umeingiza bilioni 4, leta wachezaji wa bilioni 2, 2 weka huku faida. Lakini unaingiza bilioni 4 unatumia la milioni 200 kuleta wachezaji 8. Mwisho wa siku timu ndo tayari imeshafanya nini? Ishapotea. Lakini mwisho wa siku hivyo wanavyolingia hii mikataba wanaolingia hii, hawa watakuja watawakimbia, hakuna mdhamini atakayekuja. Huyu Sunderland maana yake amekuja kuingia mkataba na wewe, anataka auze jezi. Sasa kama mashabiki wataacha kuja uwanjani, hawanunui jezi, faida unaipatia wapi? Na mshabiki wa kwanza sasa hivi anayeongoza kwa kununua merchandise za timu ni wanawake. Na wanawake ndio wepesi kubadilika. Yaani mwanamke usishangae akiona Yanga anafanya vizuri unajua anahamia Yanga. Ndio wanawake walivyo. Kipindi kile Simba anafanya vizuri wanatoka Yanga wanahamia wapi? Simba. Yaani ndio wanawake walivyo. Na wanawake ndio biashara kubwa duniani kwenye mpira kwa sasa. Nenda uwanja wa Taifa unaweza ukakuta pale 45% ni wanawake. Hela zao hazina utata kwenye kununua jezi, hawana utata. Lakini leo timu linabolonga namna hii, na mwanamke huwa anapenda vitu vizuri. Mwanamke ndio maana unakuta anarubuniwa kwa maua, anarubuniwa kwa maepo. Umeelewa bwana? Sio kwa maneno maneno mengi. Mwanamke anapenda vitu vizuri, mwanamke hapendi shida. Sasa tunapoteza, tushapoteza. Na hawezi kuvumilia, mwanamke hawezi kuvumilia. Hata nyumbani kwako mke ukiishi naye, afadhali akosea, lakini vile maneno matamu na nini vyakula vinakuwa vizuri, vitu vidogo vidogo, maua nini, anatulia. Lakini sasa hii shida iliyokuwepo Simba sasa hivi jau. Alafu kikubwa zaidi cha kuambia viongozi wetu waangalie dhama tulizotoka na hizi vitu viwili tofauti. Kipindi kile tulikuwa tunajirasibu misimu minne, Yanga yuko oe ae. Sasa hivi Yanga naye ameshajitambua na wana hela na wanajua wapambane vipi. Yanga sasa hivi tayari yuko ubavuni mwetu. Sisi tuna pointi 39, Yanga ana 31. Tofauti ni pointi 8. Hii African Football League tunaoingia hii. Unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa na yeye akawemo. Au akaja akatupita. Kwa mfano kama hii juzi kati asingesulumua goli lake, maana yake alikuwa anafanya nini? Anakwenda nusu, angeenda nusu tayari Simba alikuwa yuko chini, Yanga yuko wapi? Yuko juu. Kwa hiyo tunapoteza vitu vingi.
Kwa hiyo zama zile na zama hizi tofauti. Sasa hivi Yanga ameshajitambua. Yanga kaja na Azam naye vile vile anafanya nini? Anakuja. Tukifanya masiara hapa tutaenda shirikisho, klabu bingwa tutashindwa kwenda. Warekebishe timu.
Bwana, ndugu zangu niwashukuru sana, natakia majukumu mema na karibuni Kishamba Media ofisini.
Asante sana.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, nilikuwa nazungumza na wanachama wa klabu ya Simba na umesikia maoni yao. Tusubiri tuone. Dabi ni tarehe 20 na sisi Kishamba Media tutaendelea kuleta taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri huko. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana.